Angalia sasa. Angalia sasa shida unaletea madhe.
Mam keti. Kai.
Bro, pia naye
Ni mimi niko na Janet?
Ngoja ngoja.
shida nini na simu yangu?
Mama ame faint.
Eh? Angalia sasa umefendisha madhe.
Guy.
Eh?
Ni mimi? Mimi unaniblame kwa nini?
Wa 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 wa.
Madhe, madhe. Madhe amka.
Madhe. Madhe.
Madhe amka.
Eh, bro, hebu kati hiyo kitu bro.
Tumwambie akati. Mwambie akati hiyo kitu. Wewe hata nikikwambia unanga akili unakuangaaje?
Kata hiyo kitu wewe. Angalia sasa.
Sasa unafanya
Guy, ngoja, hebu kati hiyo kitu bro.
Kata.
Hello, wanangu wa nguvu, wanangu wa badi. Yaani sina maneno mengi sana ya kusema kwa kweli. Mambo ni mengi. So najaribu kuongea nione vile I thought it was that easier kuweka watu wakae chini waweze kuongea. Yaani kwa kweli wamenipea stress na pressure, but it's fine. Unajua I have nothing to do. I have to do my work in a very simple and a classic way because unajua pia bila hivyo itakuwa ni ngumu kidogo. So nimeongea na mam kidogo, nimwambia atulie, aketi chini.
Niko sorry.
Waithera na mam, naomba tu tuketi, acha niwatengenezee hizi viti tafadhali mkae.
Sawa.
Unajua pia tuweze kuongea. Wah, jamani. Unajua sitaki daktari aingilie kati, maana akiingilia itakuwa ni ngori mbaya. Na hivyo ndo hivyo, ndiye ataumia bure. Kitu ambacho sitaki. Mnaweza keti chini mam. Daktari, iko sawa? Iko sawa? Sawa, so wacha niongee na huyu. Henry, bro, nimejaribu kuongelesha, wewe ni mwanaume. Tupa kwanza jiwe kwanza.
Ah, ngoja kwanza. Amemaliza kwanza story na msichana, unajua sitaki maneno naye bro.
Ah, it's fine.
Naweza nikampiga hata sasa hii chiromo na hii mawe.
Nimeongea na haina shida. Acha hizo pressure bro. Unajua you are not doing the right thing. Wewe ni mwanaume.
Mimi msichana amenichosha bro. Mimi amenichosha. Kila siku tu drama drama. Hata aweza kapata tu madhe heshima. Eh? Heshimu madhe, angalia umri wa madhe pia, eh? Anampatia pressure. Vitu kama hizi si vitu za watu wawili, maana watu wawili. Mbona sasa maneno watu wawili anapelekea madhe?
Suka.
Mamu usikuja huku tutumie daktari. Wewe unashinda ukimbembeleza huyo na yeye.
Eh?
Wewe unaamini daktari?
Kuja tutumie daktari, achana naye.
Daktari
Hata kukuja unambembeleza wa nini?
anawasaidiana.
Kuja, kuja hapa, achana.
Kidogo niongee na yeye kidogo.
Daktari anawasaidia.
Waithera, Waithera, aki Waithera usitumie daktari.
Mama, niko busy. Hata akuheshimu.
Aki usitumie daktari Waithera.
Mam, usibembeleze juu ya mwanaume mkubwa, anajua kenye
Waithera tafadhali usitumie daktari,
Wa.
anafanya.
mtoto aliumia siku ingine.
Usitumie mtu ako na mtu mkubwa.
Usikubali.
Hebu bro, fanya hivi.
Msichana mimi amenichosha.
Hata singetamani tufike kwa daktari.
Kila siku, kila siku, kila siku bro, kila siku, kila siku.
Fanya hivi.
Ah.
Njoo tuongee.
Nimechoka bro, nimechoka.
Unamwona vile
Na bro, hii iko ni mara mwisho bro tunaongea na huyu msichana. Iishe, iishe. Leo tuongee naye iishe. Ni kwa heshima yenu.
unamwona vile ako na kiburi.
Na madhe nakuja ni kwa heshima yako, madhe. Nakuja kwa heshima yako madhe.
Kuja tu, kuja tu tumalize hii
Mimi msichana amenichosha,
Wewe lazima
maneno.
umenichosha kwenda huko.
ubembelezwe.
Kingsley, kuja tumalize tu hii maneno.
Sitaki kuongeleshana naye, sitaki kuongeleshana
Kuja
Hata huwezi
naye.
mwanangu, kuja mwanangu,
hurumia mama yako.
Kila siku, kila siku tu ni wewe.
kuja, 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 kuja.
Twende kwa daktari.
Economy haiwezi kasonga.
Wewe unajua vile
Eh?
Unabembeleza mtu mzima wa
ninakupenda.
Economy haiwezi kasonga.
nini? Hata hurumia mama yako.
Wewe
Kingsley, unajua vile
Mam,
usiniharibie siku wewe.
nakupenda jameni.
si unaona hata kuheshimu. Wacha niende hiyo direction.
Haya, usiniharibie siku wewe.
Siku gani? Uko na wewe unaweza kuwa na siku ya
Usiniharibie siku wewe.
Ah, tafadhali.
maana.
Sitaki ifike.
Sasa mimi nimeitwa Kingsley tena ndio hii maneno gani?
Wachana na yeye mam, achana na yeye.
Mimi nimeitwa tu
Madhe tulia.
Asiyesikia la
nikasema wacha ni
Madhe, madhe.
mkuu anavunjikanga miguu.
Tulia, tulia.
Acha avunjike.
Nikao shani kwa kiwete wewe.
Bro.
Unaweza kuwa.
You know, tufanye hivi. Sijakuja hapa kugombana. Ma'am, vile nilivyowaambia mtulie tuweze kuongea, to solve in a way. Bro, you know very very well.
Mbona usiniangalie kwenda huko? Pepo wewe.
Nakuangalia nifanye nini saidike nani?
Eh?
Waithera, tafadhali let us relax na patia mama heshima. Kama mtu aniheshimu mimi na mafans wangu ambao wanawaangalia, tafadhali heshimu mama. Umri wa mama muheshimu. So, nataka kuuliza swali. Mimi there's one thing I want us to do. Na hii ni kwa faida ya mafans because mafans waliniambia, na by the way hii kitu imekuwa ikinisumbua na imenisumbua sana. Na kwa kweli mi I just want to see, na si kwa ubaya, nataka nione kabisa vile mnaongeaga kati yenu watatu.
Mimi na nani na nani? Na mimi siko hapo.
Wewe.
Mimi siko kwa hiyo equation. Nitakuwaje kwa equation ya watu watatu? Watu gani?
Okay, it's fine. So the only thing I want, mimi nataka tu tuangalie, tujue kwa kweli how is everything. Maybe mnakuwa hapa mnatupima. There is a way fans walikuwa wanasema oh, mnaweza kuwa mnatupotezea muda na nyinyi bado kumbe chini ya maji mko sawa, vitu kama hivyo. Na kwa kweli huenda ni ukweli.
Nana nani bwana?
Kwa sawa na nani?
Nana nani?
Yeah.
Eh? Eh. Eh.
Watu wako na vitu za kufanya, mtu akuwe sawa na nani? Ajifanye. Hata hiyo ugali nimetumia sasa ningekuwa natumia mahali pengine kujenga nchi.
We, sijui nitakwambia aje.
Hata unaongea unasema nini?
Sijui hata nitakwambia aje.
Henry, uko sawa?
Kuna maneno zingine zenye nitatamka mbele ya madhe. Lakini wewe
Ma'am.
Aki, watulieni tu, tulieni tu.
Ma'am, unajua mimi nimejaribu.
Mam, tumetulia.
tulia.
Tulieni tu na tusikize, kwa sababu nafikiri nimeitwa ndio tusuluhishe hii maneno, tumalize hii maneno.
Ah, leo nimetulia madhe. Madhe leo nimetulia.
Tafadhali naomba mtulie tu, mimi ni mama yenyu, tulieni tu, tulieni tu, tulieni tu tafadhali, tuambie.
Madhe tulia, tulia, tulia madhe, tuko sawa madhe. Tulia.
Yeah, I'm trying to solve in a very simple and a unique way because unajua singetaka tufike level ambazo za kugombana tena mara daktari. Bro, you know, ma'am, mimi naonea huruma ma'am.
Na anategemeanga daktari, anategemea daktari.
Lakini mbona unamhurumia?
Daktari ni ya nini seriously?
Unamhurumia kwa nini? Isipokuwa tu ni madhe.
Eh? Bro, kila siku tu ni daktari, daktari, daktari. Oh, nimekufunga sijui usiende huko nje ukatafuta vitu.
Hey.
Madhe nishakwambia story.
Angalia tena sasa anataka kuleta story na daktari hapa tena sasa.
Kama hujiheshimu.
Ah, mimi ndo that's why sitaki iende hiyo level. Sitaki iende hiyo level.
Wacha kumhurumia, mbona unamhurumia?
That's why
Mimi nimechoka.
Unamhurumia kwa nini na hataki kusikia?
Madhe, mimi nimechoka.
Kama asikii mama yake, si afunzwe na ulimwengu.
Mnajua amesema anataka tu, kuna kitu alikuwa anaongea, mkamkatisia sababu ya si mungojee tu tumsikize.
Madhe, nimechoka. Nimechoka. Anakuanga hivyo kibelembele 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 kila siku.
Unaongea sana,
Kingsley, Kingsley,
Ah.
unaongea sana.
hii mdomo yako sijui ndakufunika na nini.
Asanti. Asanti, anaongea sana.
Sasa nitaongeaje madhe mtu
Punguza mdomo.
Kingsley, nisikize tu mama yako.
shida ni mimi by the way, madhe, unaweza kuona mimi ndo shida.
Mimi sijasema Waithera, Waithera, tafadhali nyamazeni.
Mimi ndo shida. Hii ni shida mimi nilijiletea mwenyewe madhe, eh? Hii ndo shida mimi mwenyewe nilijiletea madhe, eh?
Waithera tafadhali, Kingsley Waithera amenyamaza.
Ingekuwa tio nini madhe, hii ni shida, si mimi ndo shida.
Kingsley Waithera amenyamaza. Unasikia? Tuambie tusuluhisha namna gani? Maanake mimi suluhu ndio
bro, uko na simu hapa?
Watu ni kuharibu haribu tu familia za watu kila siku familia.
ninatafuta suluhu ya hawa watu wawili.
Madhe, tumekuwa tukiishi maisha mzuri.
Suluhu tu peke yake ndio tumalize hii maneno, lakini tusiende kwa waganga, ewe kwa daktari tusijaribu.
Sasa huyu ametokea
Naomba tu uongee na Waithera tu, vile nimemuomba tu asiende kwa daktari.
madhe, mimi hata nimechoka.
Tafadhali.
Madaktari ni kila siku tunaenda kanisani kukemea mapepo yaenda kwa
Okay, so tufanye hivi.
Hii mdomo yako huwezi funika.
sawa.
Imagine kila wakati ni pere pere.
Pere pere saa yote.
Mwanaume mzima lakini na pere pere tu.
Kuharakisha mdomo kila mahali.
Na bro pia umeanza maneno, si ndio?
Pa pa pa.
Umeanza kuwa side, umeanza ku take side, si ndio?
Bro, si maneno lakini the thing is, okay, it's fine.
Umeanza ku take side, si ndio?
Sitaki tuende hapo lakini fanya hivi. Uko na simu yako hapa? Waithera, nisaidie simu yako.
Nataka kufanya nini?
Ah, leta tu simu. Unajua leta kwanza ikiwa locked.
Ni unlock ama ikiwa locked?
Bro, nisaidie simu yako.
Aje sasa simu ya mwanaume unataka kufanya nini?
Nisaidie simu yako bro.
Huwa akikupea kunanyesha. El Nino.
Aki Waithera nyamaza. Waithera wacheni tumalize hii maneno.
Madhe,
Fanyeni Wesley, fanya hivyo unaambiwa.
Tafadhali.
Ama nitoe?
acha nitoe madhe.
Aya, toa basi kama unataka nitoe.
Unafanya nini kwanza ni bro simu yangu?
Bro, mimi I've been doing this for so long.
Waithera, Wesley.
Hebu nisaidie.
Unafanya nini simu yangu?
Wesley simu, wacha tumalizane.
Mimi nataka tu wasaidie.
Wacha tumalizane.
Kutanyesha.
So mimi unajua nahitaji tusaidiane. So Kingsley, the only thing I'll do here ndio uta cooperate. Sawa. Alafu pia wewe pia I nitafeel tu vizuri ukicooperate, sawa? Tafadhali because unajua sitaki ifike.
Nafikiri hivyo mnaambiwa tunasikizana. Mimi sitaki drama ingine. Mimi sitaki drama.
Madhe, nategemea unatafuta nini kwa simu yangu?
Umri yangu itaki drama. Nimesema hii mdomo yako ndaifunika.
Bro, usikii lakini si kwa ubaya.
Nategemea unafanya nini?
Wacha huyu mtu huyu nitaweka mdomo hapa, nitafunika na hii mkono asiongee mpaka tumalize.
Kama tunaweza weka glue.
Waithera, rĩu nĩkĩ?
Waithera.
Ni nini Waithera? Nĩkĩ rĩu Waithera? Waithera ni nini?
Nimesikia.
Angalia, nafanya mamangu mpaka naongea Kikuyu.
Wewe si uheshimu mzazi jamani, usikie.
Waithera, sasa nyinyi wote niwafunike ama nifanye nini?
Tafadhali.
Umenyamaza.
Hebu nyamaza tuweze kusolve hii kitu. Unajua? Wa? Okay. I believe kuwa tumeelewana. Na sitaki iwe drama yoyote tafadhali. So the only thing I want to do, kwa wale watu ambao hawajui kitu nafanyaga, most of the time nafanya what you call loyalty test. So nataka tuanzie simu yako. Hebu fungua simu yako kwanza nikuonyeshe kitu. Acha niweke hapa kwa mfuko. Haya. So the thing is, nataka tuangalie kila sehemu. Tuone kama kuna mtu anakuchat na anakutext kama I'm not concerned kama kuna mtu anakuchat kama mpenzi anakupenda. The only
Mimi yangu utapata Equity ndio wananitafutanga kila siku, maloans kila mahali na mtu ana ball tu na vitu zangu.
Haya, hiyo that's not hiyo si important sana.
Kingsley, nyamaza tusikie hii maneno. Kwani shida yako ni nini? Si ni vizuri unisikize kama mama yako?
Story tu kila siku, story tu kila siku, sijui tu.
Ndio. Wacha tumalize kabisa. Hii tunamaliza.
Haya, so ma'am, tafadhali tuweze kufuata utaratibu. So mimi nataka kusoma kila kitu. Yeah, tunaweza anzia hapa, tunaanza kwa calls. So mimi hebu acha ni search ndio ikuwe easier, maana sioni calls zako. Calls zako ndio hizi hapa. Haya. So mimi bro nataka uangalie. Sitaki useme nijisomee vitu hakuna.
Madam kuangalia, sitaki kuangalia simu yangu.
Wewe ndio nataka uangalie bro, usisumbue mama. Sitaki usumbue.
We Kingsley.
Nijua anataka ikifika kwa yake madhe aangalie. Ati sasa juu anajua
Kingsley, mimi hata sikukuwa huko.
Bro, nataka tuangalie kila kitu. Ukiona kitu
Nyinyi malizeni. Mimi ni kuniita mliniita.
ni nini sikujui unaniangalia aje?
Waithera tafadhali.
Waithera, nyamaza kidogo.
Tafadhali, wacheni tumalize.
Tuweze kuelewana. Ma'am, and I'm really happy because you are a good prefect.
Wacha tufike tumefika tuendelee.
I can see the way you are controlling them. I'm happy.
Mamangu ni mama kanisa, so una expect atakosaje kuona nini?
Mbona kijana si wa kanisa?
Okay.
Nyinyi ni wafanye nini wa jameni? Sijui nipige maombi ama nifanye nini saa hii.
Ma'am, acha tu niamini watatulia, si ndio?
Haya, haya.
Haya. So bro, ukiona kitu kibaya unaniambia. Okay.
Enda kwa calls.
Hapa ndo kwa call sasa nifungua hapa vizuri.
Yeah.
Ukiona kitu kibaya unasema. Huyu ni John.
John unamjua ama haikuhusu hiyo?
Itamhusu aje?
Hmm?
Itamhusu aje?
Ha, twende bro, twende chini.
Peter Alfred supplier. I don't know what's a supplier.
Huyu alikuwa anamleteanga materials kitambo tukitengeneza nyumba yetu kwa Kamulu.
Oh.
Nyumba tulikuwa tunajenga tukiwa pamoja. Sasa sijui siku hizi kama anaendelea bado kusupply vitu ama, but confirm.
Hata ako na calls mingi ambazo zingine labda it's unknown ama hajasave zingine. Ndio maana hajasave namba zingine.
Kwa sababu sasa mtu unajua mimi ni mtu wa biashara.
Mm. Mm.
So customer atakupigia akiuliza kitu, mwingine anakuuliza. So siwezi save zote, hazitatoshea kwa simu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Hebu angalia kwanza alinisave aje kwa simu.
Nilidelete kitambo. Unapigia mtu mara mbili tatu amekublock, unaweka namba yake ya nini? Mtasaidiana aje kimaisha?
Hebu weka namba yako bro. Haja kusave bwana.
Kwa nini msave? Mtu atusaidiane kimaisha na msave.
Hebu weka, uko na namba moja pekee yake?
Sasa kaa hajasave hiyo nyingine itakuwa kweli.
Kingsley na baada na kumbe umemsave na emoji ya love. Kingsley na emoji ya love.
Hii ni ile namba ya kitambo yenye alinipatia siku za kwanza. Unaniangalia aje? Acha kunishika shika.
Fanye, jifanye.
Kingsley.
Kingsley
Kingsley.
Unajifanya, unajifanya, anajifanya.
anajifanya eh?
Angalia sasa vile ana smile.
Unaona kabisa anakupenda bado.
Kujifanya, eh? Kujifanya.
Simpendi.
Eh, eh.
Anirudishie pesa zangu.
Okay.
Kwenda huko.
Mm.
Hii ni ile namba alinikatia nayo.
Mapenzi iko bado.
Sasa
Mm.
Hii ndio nilikuwa
nyinyi
Sasa bado niko na
nayo.
bado naona mnapendana.
Na yeye akinikumbusha naenda
sema niko na memories.
Sinaona bado mnapendana.
Mimi
Sema niko na memories.
Iko shida gani?
simpendi.
Sema niko na memories.
Naenda hebu
Mnapigania nini?
Niko na memories.
ukimaliza unipe simu ni delete.
Oh, uka delete. Si ulikuwa na time ya kudelete ile
I delete.
Anyway, sawa tuendelee.
nyingine. Hmm?
That's by the way, it's not even important by the way. Aya, tuende kwa messages. Mhm.
Angalia hata bado message ya nini bado iko hapo hivi M-Pesa.
Ehe. M-Pesa, Safaricom.
Safaricom. Hebu fungua hapo kwa M-Pesa, lakini hata siku hizi hananga kitu.
Mhm, kuna chini
Fungua hiyo, fungua hizo, fungua hizo uone.
Alishasota. Alishasota.
Equity. Mhm.
Biashara zake zimekufa. Angalia hata siku kitambo hii kitu ilikuwa iko na stock, iko na float mpaka hata
Acha mshene, tulia.
Bro, I don't think kama hiyo ni
hiyo sasa hata
Inakuhusu na nini?
it's important right now. The thing naangalia kama kuna kitu.
amesota, sasa hata amesota. Oh, anatafuta nini sasa bro nyingine?
Kumbe
Si ameshasota.
kuna hii message ya kukwambia hello, hii namba haja kusave ndo anakutext now sana kwa naona hello Kingsley.
Oh.
I can see now you are playing with my mind. Mbona hutaki kunirudishia pesa zangu? Bro, kumbe alikuwa anakutext na
Nilispam, niliweka ka spam.
Unaona haikukuwa delivered, alini block.
mm.
Niliweka spam.
Mm.
Ah, yaani unasoma messages kazi za nini sasa?
Kwa hivyo ni message zangu huwezi soma, lakini wakati wa kuitisha pesa ulikuwa na mdomo mzuri sana ya kuitisha. Oh babe, oh babe.
Anyway, mimi hata sioni kitu ya maana hapa by the way. Hebu tuende WhatsApp.
Hakuna kitu kingine ya maana.
Haya. So hapa ukiona kitu kibaya bro, unasema. Naona Kingsley bado Kingsley. Kwani umemtext leo?
Si nilikuwa nataka kuona mabado ameni block. Unaona bado ameni block.
Bado hata hakuna profile picture.
Ameni block hata ikui delivered ni one great tick.
One great tick.
Sasa mbona ulinitext ukanitext mpaka ukanitext babe, unaniita babe wa mwisho ya nini?
Nilikuwa nataka nikuite babe, mimi nikuite babe, kwani kichwa yangu ni
Ndio
Eh, lakini umeona naona umemuita babe.
mbaya? Soma vizuri.
Ah, umemuita babe of course.
naita babe. So
Lazima uite kuku hivi irushie mahindi ikuje.
Eh.
ndio nifungue simu ama ukiniita babe utakuwa umeniweka moto ndio
Eh.
Nilikuwa nataka tukutane nikose kuinvolve mama yako.
nifungue simu ama. Mimi siwezi nikataa.
Ungejibu hii tungekuwa mbali sana kimaisha.
Uko na bahati sana mamangu usikie.
Hapa acha niangalie kwa chini. Hebu imelock, hebu unlock. Imelock, hebu unlock.
Uko na bahati sana mamangu usikie. Lakini wewe madhe, na kwa heshima yako.
Haki nyinyi.
Huyu
Nyinyi si muache kurushiana maneno wa jameni.
Materials ni nini? Huku ni kama una message mingi mingi ama hii WhatsApp.
anakuanga nazo mbili.
Situmiangi sana. Mimi ni mtu wa masimu
Sasa mtu wa biashara
Eh.
juu ya kudeal na clients.
atakosaje kuwa na nina WhatsApp?
Wewe na wewe ni nini unajua kuhusu biashara ama ni mdomo tu unarusha hapo?
Kwani
Si useme mi biashara ninafanya tofauti na yako.
zangu.
Yako ni ya kuitishwa. We, usifanye niambie mama yako nini unatumianga kwa simu ukitumiana.
Shika.
Ni mi yangu ni calls.
Hapa naona hakuna kitu. I can say there's nothing ambayo.
Calls. Do you know how many calls I make in a day? Wewe yako ni simu utumiwe.
Ah, kwani Safaricom siku hizi wanapeananga award, wanapeananga award siku hizi.
Utumiwe. It doesn't matter.
Anyway.
Wanapeananga award.
Wewe fungua simu yako.
So bro, fungua simu.
Fungua.
Haki nawaomba hivi.
Hapo ndo kuna kizungumkuti.
Nawaomba hivi, nawaomba tu tutulie.
Tutulie tafadhali. Eh.
Tafadhali.
Na yake umake sure umeangalia hadi email.
Naomba tu tutulie tuone.
Juu anaongeleshangu hadi kwa email.
Na nani?
He's so idle.
Mm.
So ulikuwa na mimi ukisoma
Si hao masichana zake.
Bro,
emails zangu hadi za wasichana.
Of course.
tafadhali hiyo
Wewe lazima
Fungua tuone.
fungua tu
uchunguzwe.
Fungua tu tuone.
kwa easy bro.
Uangalie emails.
Sitaki kupoteza muda.
Hata usianzie na calls, anzia na emails.
Fungua tuone.
Huko ndio wasichana wake wako idle wanamtumianga messages.
Lakini mimi niko na wasichana wanatumianga messages na email.
Haya, tuanzie hapa kwenye calls. Bro, tafadhali.
Kingsley.
Eh?
Janet, not Janet, Waithera, tafadhali nyamaza tuongee.
Nafikiri tulielewana, tunyamaze tumalize hii maneno.
Haya kwa calls. Yeah, tumalize tuishe tutoke hapa. Waithera.
Na bro, kuna vitu zingine unafaa useme seme mbele ya watu.
Haina shida. Mimi nikiona kitu
Eh, kuna wewe ni mwanaume tu kama mimi sawa.
Hebu tukaribia hapa tuone.
Wewe ni mwanaume sawa.
naona pia Janet.
Ngoja kwanza eh.
So the first person you've been calling is Janet. Mnaongea mpaka 5 minutes bro.
Hapa unaona hii ni simu ya saa ngapi?
Madhe,
Hii ni
Kwani mnaongea na Janet
ngoja
simu ya saa ngapi?
bado?
Mpaka wa leo.
Hii ni simu ya leo.
Mpaka wa leo mnaongea na
ngoja kwanza. Bro,
Saa hii asubuhi.
Janet.
that's a mistake hapana.
Oh, unaona hii ni ya saa ngapi?
Ulisahau vile Alikufanyia?
7 minutes ago. Kwa hivyo hata tukipigana ameenda akaongelesha Janet.
Yaani
7 minutes ago.
Lakini naona wameongea hiyo, wameongea like 20 seconds.
Tulirudiana na yeye, lakini kwani vitu zetu, mambo yangu na Janet iko chini ya maji.
Eh,
Wesley,
ulikuwa
Namwambia tu
Kingsley.
unanitumia, ulikuwa unanitumia, si ndio?
vile namwambia tu vile unanisumbua wewe, bado ni kisirani.
Oh, umemwambia uko hapa, umemwambia umenipiga.
Wewe ni kisirani.
Anafaa ajue you are a wife batterer wewe.
Ai. Madhe. Madhe, kati ya Waithera na Janet,
Unapiganga wanawake, ajue hivyo.
Ngoja kidogo, acha niulize, tuendelee.
kati ya Waithera, ngoja
Kingsley.
Anafaa ajue,
kwanza. Kwani bro kuongea na Janet ni makosa pia?
anafaa ajue.
Okay, fine.
Mara pia mnanishangaza.
Mimi hata hainihusu.
Kuongea na Janet ni makosa jameni?
Ngoja, Waithera.
Hainihusu. Mam sikia, hainihusu anaongea na nani, lakini mbona ananibeba hivyo?
Hebu ngoja tusikie wameongea nini. Ngoja kwanza nisikie hata hii kwanza, hii nataka kusikia
Kuongea na Janet kuna makosa?
Hebu fungua hizo conversation zao za nini.
sana hii. Hebu fungua tusikie hii ya Janet ni ya nini.
Haya, hebu tuingie kwenye WhatsApp. Sasa hatuna muda wa kupoteza. Hebu niwekee hiyo kidole.
Oi.
Hii yenye hata amempigia 7 minutes ago, mlikuwa mnaambiana nini?
17, not 7, 17 minutes ago.
17 minutes.
17 minutes ago.
Wamepigiana simu.
Mimi hata nimeongea tu na Janet madhe, si ati nimeongea naye kumuhusu.
20 seconds alikuwa anamjulisha anang'olewa nywele.
Nimeongelesha naye kumuhusu
Yaani mpaka mnanichekesha.
Ulikuwa unamjulisha unang'olewa nywele.
Hebu fanya hivi tafadhali.
Fungua hizo messages zao tuone.
Hebu tufungue.
Hebu angalia kwa
Hata achana na
Madhe, ndo
message.
call.
Haya.
maanake alikwambia madhe, I'd
Nataka kujua.
Enda kwa
rather choose Janet over huyu Waithera.
It's okay.
Bro.
It's
Nataka tu
Eh?
okay.
I'd rather choose Janet
nijue kwa message kama
Haina shida.
over Waithera.
bado wamerudiana ama ni kunaenda nini.
Choose whoever you want to choose, but stop using me.
Aki
Give
Ah, wewe
Janet yule mmoja.
me back my car and my money.
tumiwe ikaisha, time yako kutumiwa
We, ule
Oh, so unajua ulikuwa
iliisha.
Janet
unanitumia.
Kwani
mmoja tu ule ninajua
Kwa hivyo Janet
ni dhambi?
ama ni
na unataka kumtumia.
Ni dhambi eh?
we ni Janet yule ama ni mwingine?
Madhe, kwani sasa unajua baby mama yangu mgani tena? Huyu nishaizaa naye madhe. Si ni Janet baby mama
Ninajua hujaza.
Hebu tuangalie messages.
yangu madhe. Eh, kwani
Ya.
Hebu tuone message wa
nisiongee na mama mtoto wangu madhe?
Hebu tuangalie hizi messages.
jamani.
Mjukuu wako madhe,
Bro.
Mama
eh?
Mimi sikatai.
unashtuka. Mama unashtuka. Hebu tusomee
Ninastuka.
Ma'am, acha tusome hizi messages tafadhali.
message ya kwanza. Soma ya kwanza.
Hebu soma message hata nisikie. Naomba
Kwanza namwambia I've been yearning to see you for so long. It's now one day.
Ah, madhe tulia, madhe tulia.
So huwa mna meeting na Janet.
Wasikuwe warudiana.
I've been yearning to see you for so long. It's now one day.
Bro, nimekuambia soma vitu zingine
Mungu.
Mambo ndio unashtuka.
Mungu saidia watu
achana
Acha
wasikuwe
private life yangu.
yangu ulikuwa una scroll.
Hii ni private life.
wamerudiana. Hey, Mungu.
Private gani? Fungua simu tuone. Si umeshinda ukiscroll yangu.
Mungu saidia wasikuwe
Madhe,
Tuone hapo iko na shida.
wamerudiana. Oi, Mungu wangu.
pole, madhe pole.
Ma'am, nyamaza kwanza tuangalie
Ah, madhe pole, pole.
Wasikuwe
Madhe, tulia, tulia
haki tafadhali.
wamerudiana. Huyu
Kwani mama
kwanza madhe.
mwanamke alinitesa.
kuliendaje?
Ah, ni sawa, ni sawa. Angalia sasa.
Ma'am, naomba uketi.
Unani blame nini? Mimi unani blame? Ni mimi ndio
Ma'am, naomba
Madhe amka, madhe
niko na Janet?
uketi tafadhali.
amka, madhe amka, madhe amka.
Yeah. Ni mimi niko na Janet?
Madhe pole, angalia sasa. Angalia sasa shida zinaletea madhe.
Ma'am, keti. Kai.
Bro pia naye
Ni mimi niko na Janet?
Ngoja, ngoja.
shida nini simu yangu? Eh?
Mama ame faint.
Angalia sasa umefendisha madhe.
Guy.
Eh?
Ni mimi. Mimi unani blame kwa nini?
Wa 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 wa.
Madhe, madhe. Madhe amka.
Madhe. Madhe.
Madhe amka.
Tumwambie akati.
Eh, bro, hebu kati hiyo kitu bro.
Mwambie akati hiyo kitu. Wewe hata mtu kwambia unanga akili unakuangaaje?
Kata hiyo kitu wewe. Angalia sasa.
Sasa unafanya mama.
Guy, ngoja. Hebu kati hiyo kitu bro.
Kata.